Go watch it on YouTube and share to everybody.
Ibrahim, unaweza kuniita Harmonize, Konde Boy, Tembo, Jeshi, utakuwa umepatia zaidi.
Nimefurahi, nimemaliza nyimbo zote, nimezirudia upya. This is how it's supposed to be.
Ameipata mekwisha, haina utata wa kubisha.
Tanasha Donna, as you already know, and I have some exciting, exciting news for you.
Hey guys, it's your girl Zari, aka the Boss Lady.
Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wastaarabu sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamejaliwa shepu, lakini pia uzuri. Kusema za ukweli, Mwenyezi Mungu ameweza kumpendelea sana na ameweza kumbariki sana, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimbeba sana. Lakini pia madoido ambayo yuko nayo Tanasha Donna Oketch ni kitu cha kujivunia sana kwake, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimpa sifa ya kukuza sana brandi yake. Tanasha Donna Oketch pia anaonekana ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa na matabasamu mazuri sana, na hapa kama utakuwa haunielewi basi unaweza kuelewa kitu gani ambacho namaanisha, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana wameweza na anaweza sana kucheza, hasa kucheza yani si mwili mzima bali kutingisha kichwa, na wewe ukamuelewa kabisa kwamba madoido yake ni babu kubwa. Hapo ndipo ambapo utaweza kuona katika klipu hiyo hapo ambayo aliweza kuposti katika Insta story yake masaa machache tu yaliyopita, na hapo ndipo ambapo utaweza ku appreciate kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch. So bwana, all in all, so kila mtu ambaye ameweza kubarikiwa kucheza sana, wala sio mtu ambaye ameweza kubarikiwa kuweza kucheza, lakini pia madoido, lakini pia kuimba. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwake kitu hiko hapo kinaonekana kabisa ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana Tanasha Donna Oketch siku zote amekuwa akivutia sana kila mtu, na kila mtu amekuwa akimpenda sana kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch usingeweza kumchukia hata kidogo pindi tu pale ambapo angeweza kufanya chochote kitu kutokana na celebrity. Na Tanasha Donna Oketch kwa hapo lazima tu angekukamata, na we mwenyewe lazima ungependa kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch angeweza kukifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe heshima kubwa sana na inabidi wazingatiwe sana kwa kila kitu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akiwadatisha sana watu kutokana na klipu zake tu. Yani klipu zake kama ungeweza kuona basi lazima ungependezewa, na hapo ndipo ambapo utaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao ni wakubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana. Unaweza kuchukulia poa sana kutokana na Tanasha Donna Oketch kuwa sio mtu sana wa kujiachia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, sio kulukaluka kiaina fulani hivi. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaruhusu, bali angeweza kujishikilia, lakini pia angeweza kufanya vitu ambavyo vingekuwa positive kwa jamii, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch huwa hanaga vitu vya ajabu ajabu, na kitu hicho hapo ndo ambacho kimeendelea kumbeba. So unaweza kuona uzuri wote huo hapo ambao Tanasha Donna Oketch ambao amekuwa akimebarikiwa, lakini pia ambao ameweza kupewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ameweza kutumia uzuri wake vizuri na hana mambo ya ajabu ajabu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na kila mtu, na unaweza kuona hilo hapo na unaweza kuwa shahidi kwa hilo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ukimwangalia tu katika hiki kivideo wewe unahisi amekosa kitu gani Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo ambapo utaona kabisa Tanasha Donna Oketch hajakosa chochote kitu, bali ni yeye tu kwa kuamua tu kwamba atulie, lakini pia kuamua tu kuwa mtulivu kati ya watu ambao ni watulivu. So Tanasha Donna Oketch lazima awe mmoja kati ya dada ambao wangependwa sana na kila mmoja, na ndio maana kama utaweza kugundua hautakuta mtoto ama mdada yoyote ama mwanaume yoyote akimwongelea vibaya sana Tanasha Donna Oketch. Elsifu labda mtu huyo hapa awe anatafuta pesa tu au ama kutaka kiki kupitia Tanasha Donna Oketch.
So mashaka bwana lazima yawepo sometimes, kutokana na Tanasha Donna Oketch tayari ameshakuwa mkubwa sasa hivi kimuziki, so kitu chochote ambacho kingeweza kuhappen kwake ama mtu yoyote angeweza kuongelea chochote kutokana na Tanasha Donna Oketch, basi lazima kingechukuliwa tu kwa ukubwa wake, kwa sababu lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni msanii mkubwa, ni msanii maarufu, ni msanii anao trend, ni msanii ambaye ana kila sababu ya kufuatiliwa kwa kila kitu chochote ambacho amekuwa akikifanya. Lazima ujue tu kwamba unapokuwa msanii, siku zote usanii ni mzigo wa mwiba na ni zigo la mwiba, so ukiubeba tu unaweza ukaumia. So ndio maana Tanasha Donna Oketch sometimes anaamua tu kukaa kimya na hataki kupuyanga sana na kuweza kutoa faida nyingi sana kwa watu wengi sana, bali sometimes pia naye anaweza kuendelea tu na mambo yake na kutotaka judgment nyingi sana, kwa sababu unajua siku zote judgment zinaweza zikawa mbaya, lakini pia sometimes zinaweza kuwa nzuri. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch anaamua kukaa cool sana, kwa sababu anajua siku zote ukimya huwaga na faida nyingi sana. So bwana, hii ndio heshima na hivi ndio vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch anaendelea kuwapa watu wake vitu ambavyo ni vikubwa sana, na tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusema kwamba the energy was real, na akimaanisha kwamba nguvu yake yeye ama nguvu always haiongeagi uongo, nguvu siku zote ni kweli sana. So kitu chochote ambacho unajua kabisa kikisapotiwa na watu kwa nguvu, basi kingeweza kuwa kweli. Lakini akaendelea kusema support was amazing, na akaendelea kusema kwamba nawapenda sana. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na upendo sana kwa watu ambao wamekuwa wakimsapoti. Achaneni na yule ambaye amekuwa akipewa support kubwa sana, lakini leo hii akionyesha kwamba vile shukrani ya punda mateke, lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa shukrani kwake yeye ni kubwa sana, na ameendelea kufanya vitu vingi sana ambavyo kusema za kweli kila mmoja amekuwa akisifia sana vitu ambavyo amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Lakini pia Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli, mpaka sasa hivi nyimbo yake ambayo inajulikana kwa jina la Calypso ambayo imeweza kumshirikisha Khaligraph Jones imekuwa ikifanya vizuri sana. So unaweza kutembelea katika YouTube yake na kuandika Calypso, ambapo utaweza kuipata nyimbo hiyo hapo na utaweza kuisikiliza, utaweza kuona audio, utaweza kuona video na utaweza kufurahi sana. Unachotakiwa tu kujua kwamba Tanasha Donna Oketch always kushow love kwa watu ambao always wamekuwa wakimsapoti kwake, basi kimekuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu anatambua ni jinsi gani power of people ipo, na ndio maana siku zote hafanyagi makosa sana na wala hachelewagi sana katika swala la kuweza kumgea credit mtu yoyote. Na hapa ndipo ambapo utaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni matured enough, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa na vitu vingi sana, lakini pia ni vitu vikubwa sana ambavyo ameendelea kuvifanya, lakini pia ameendelea kuwahakikishia watu tu kwamba wanaendelea kupata kile kitu ambacho yeye amekuwa akiwaandalia, na ndio maana siku zote hata challenge kama hii hapa imekuwa ikipendwa na kila mtu, na kila mtu amekuwa akijaribu kabisa kuimba, kucheza nyimbo ya Calypso ambayo ameweza kumshirikisha Khaligraph Jones. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kipekee sana. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza kushusha komenti yako hapo chini na kutuambia kwamba kitu gani ambacho una think, na unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha fulani nzuri, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.